Tulijaribu kuongelesha serikali sana, tukawaambia iko generation inaitwa Generation Z
Na ndio hiyo.
ambaye wako na kitu inaitwa liberal thinking, na tukawaambia ni time bomb, wasipochunga wale watoto wataingia kwa barabara. Sasa sisi kama wazee tunaangalia sasa mchezo ikiendelea, kwa sababu wanasema ukisubject watu kwa mateso na kuwatenga na kuwadharau, mwishowe lazima watarevolt.
Na ndio hiyo. Na kuwadharau.
So rais kama ako na akili leo na watu wake, the only thing they have to do is suspend and reject that finance bill.
Awachane naye.
Aachane naye, sababu sisi tunajua, sisi ni watu tumesoma, tunasoma na tuko na network na tunaelewa. Hii finance bill haikuandikwa na Wakenya.
Hii ni ya Muamerika hii.
Hii finance bill haikudraftiwa na our economical experts.
Aha.
Hii finance bill ilikuwa drafted na IMF na World Bank through the biggest organization ambayo inaitwa World Economic Forum. Na wale watu mpango yao wanataka kucolonize hii nchi. So sisi kama Wakenya naye hatutakubali kuuzwa.
Orende tumezaa uso na kwa Muamerika.
Hatutakubali, na ndio hawa ndugu zetu wadogo na masista wetu wako pale front,
Ndio wamesimama.
kwa sababu wao ndio future.
Wametetea walemavu mpaka akina mama.
Unajua Makarena, mimi na wewe leo tunaweza panda ndege twende, tuko na maresidents nchi zingine. Hawa watoto wataenda wapi?
Hawaendi na wanasema hawana lolote la kufanya.
So they are fighting for their rights na wako very right in whatever they are doing. So ni rais awasikize, na asipowasikiza
Hatawasikiza. Kenya iende na wao.
itabidi tutaanza afresh.
Hata president ako hapa anasikia.
Yeah.
Kenya imeenda. Ruto, ui! Leo niko na matajiri wa Kenya bwana, siogopi. Munishike sasa, wacha nitembee hata niachane na wheelchair leo. Kulika president leo wamuone leo yuko hapa.
Sasa ile kitu ningeomba ni tutafute njia ya kuongelesha hawa vijana pia. Tuwaeleze ya kwamba change can only be gotten through a political process. Hawa vijana wajipange.
Chukue kura.
Mimi mwenyewe nimesema jana, niko tayari na nakwambia Makarena, haki ya Mungu nitaweka 1 billion ya kufinance hawa vijana. Watafute leaders wenyewe, na mimi sitasimama, I don't need to vie.
Wao wenyewe.
Hata last election I did not vie. Wao wenyewe watafute their best brains, sisi tutaguide. Waweke wabunge kwenye bunge na MCA na Senate wenye wataweka sheria za kusaidia hawa watoto, kwa sababu watu wote wako bunge leo hawaelewi hawa vijana.
Wenye wako na super mind. Umesikia nyinyi?
So the only option, young people of Kenya, number one, muanze kuchukua kura, na wale hawana ID mchukue ID,
Kwa nguvu.
mujipange, we take this thing through a political process. Hii finance bill hii, I was among the first people to tell you that this is a very punitive bill, na ni bill ambaye sisi wenyewe hatujaandika. Jana mliona bunge wa Amerika wamekaa wakiangalia watu wakidebate finance bill, kubadilisha hao ndio wenyewe na ndio wana control hii nchi.
Wamejaa huko, wametuzuia.
Waambiwe hapa ni kwetu Kenya na tutakufia hapa tuking'ang'ana nao na hatuogopi.
Na tulipigana na Mau Mau, acha nyinyi.
That is the reality. So as a country sisi tunasema leo hakuna mtu tutaogopa na hatutaki kuchoma nchi yetu. Ile kitu tunasema kama serikali imeshindwa kuongoza nchi hii, wa resign. We have so many brains.
Watu wachie. Hata sio serikali. Ruto kama umeshindwa, utuachie serikali bwana. Niko nao watanitoa ndani leo nitatembea. Nishuke. Hii miguu leo itatembea. Nikiona president hapa, Steve yuko hapa. Ai, kwani hao wengine wote wamekuja. Serikali imeenda.
Yeah. Habari ndio hiyo. President, unataka kuongea kitu?
Nyoka.
Mimi ile kitu naweza kusema,
Ndio. Hii nchi nataka usaidizi na hatutaki nchi ichomeke.
Hakuna.
Lakini pia watoto wetu wasidharauliwe. They are the future. Me, I fight for these young people every day. President.
President.
Ile kitu mimi naweza kusema hii finance bill ni mbaya. Na mnakumbuka Egypt vile walitoa ule Hosni Mubarak, President wao. Ni vijana hao wadogo wadogo ndio waliingia kwa street, wakakaa pale Times Square Cairo, na wakatoa president wa zamani, na alikuwa very powerful. Ikarudi wametoa Al-Bashir kwa sababu ya bei ya mkate. Mkate ilikosa Sudan. Bashir akapiga watoto tear gas, akawaua watoto, wakakatalia kwa street, ndio jeshi ikamgeuka ikashika Al-Bashir. Hata saizi yuko prison. President Ruto, kaa chonjo. Ile kitu tunaweza kusema hiyo finance bill reject, irudi kwa wataalamu, iangaliwe, irekebishwe, ndio Kenya ipoe. Na hawa wa Amerika hawa wana control nchi ya Kenya sasa, kwa sababu wamefukuzwa West Africa, wamefukuzwa Central Africa. Hapa Kenya ndio wameona ndio daraja ya kuvukia. Tunaambia Ruto, kataana na mambo ya IMF, mambo ya World Bank, mambo ya Amerika, wakae kwao na shida zao za kwenda kucontrol kuharibu nchi kama Libya. Wazungu waliingilia Libya wakaua Gaddafi, president wa Libya, ambaye hiyo nchi ilikuwa nzuri katika Afrika, imerudi zero kwa sababu ya wazungu. Kwa hivyo wazungu wakae kwao, si tukae kwetu, wawachane na mambo ya nchi yetu. Hiyo ndio naweza kusema.
Sawa, asante President.
Asante sana Presida. Wengi wanataka kumuona sura. Karibu, karibia, karibu watu wajue tunaongea na president, alikuwa president.
Si alikuwa mimi ni Baba Silemari.
Mimi hakuna, wewe niko na jeshi. Sasa nikiongea Kenya, mkiongea mna wewe.